Pokea sifa. Bwana, pokea sifa. Jina lako Bwana, jina lako litukuzwe. Bwana, pokea sifa. Paza tena sauti yako, mwambie Bwana pokea sifa. Pokea sifa. Umestahili yote. Bwana, pokea sifa. Jina lako Yesu, jina lako litukuzwe. Bwana, pokea sifa. Umeumba vyote viishivyo, malaika wakuabudu we Yesu. Umeumba vyote viishivyo, Bwana Yesu. Dunia, jua na mwezi, we Bwana Yesu wangu, pokea sifa, pokea sifa. Bwana Yesu, Bwana pokea. Tumekuja jinsi tulivyo, maana jina lako, jina lako litukuzwe. Bwana pokea, Yesu pokea, pokea sifa. Bwana Yesu, Yesu, jina lako Bwana, jina lako litukuzwe. Bwana pokea, Yesu pokea, pokea sifa. Bwana, jina lako Bwana, jina lako litukuzwe. Bwana pokea sifa.
Baba, katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, hakika wewe ni Mungu. Tumesogea mbele ya madhabahu yako takatifu, tunashuka tukiamini kwamba hakika wewe ni mtakatifu. Tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari ili Mungu ukaseme nasi. Majira haya tunaposogea kwenye madhabahu yako takatifu, Roho Mtakatifu ukawe mwalimu kwetu, ukatufundishe maandiko haya sawasawa na kusudi lako. Neema yako Mungu itoshe katika maisha yetu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ya hai. Ile damu inayonena mema ikanene mema sahi, ikanene mema kwenye kanisa lako takatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ya hai. Tunakwenda kinyume na kila madhabahu za kipepo, hazina nafasi. Roho zote za wanga na wachawi, nguvu za majini na mapepo, tunazitiisha kuzimu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti ya hai. Tunakualika Mungu, kaa ndani yetu, fungua mioyo yetu, tuelekeze sawasawa na kusudi lako. Kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo tunaomba haya yote na kuamini, amen. Pigie Yesu makofi. Amen. Amen. Naomba ukae, naomba ukae. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo ni Mungu, apewe sifa.
Chukua Biblia yako, fungua kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 14, kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 14 mstari mmoja tu wa 22. Yesu Kristo ni Mungu, apewe sifa. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 14 mstari wa 22, nami nawatangulia kusoma kwa Utatu Mtakatifu. Usiache kutoa zaka ya fungu la kumi katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka. Narudia tena, usiache kutoa zaka ya fungu la kumi katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka. Hili ndilo neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nina kila sababu ya kumshukuru sana Mungu ambaye amenipa hii neema ya kusimama mbele yenu siku hii ya leo. Lakini zaidi sana ninamshukuru sana baba mchungaji ambaye amenipa kibali cha kuwa mbele yenu. Nilipopata hii nafasi nilifanya mambo mawili ya msingi. Jambo la kwanza, nilimshukuru sana Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini jambo la pili, nikamsihi Mungu anipe kitu cha kusema na kanisa la Mungu. Mungu akaweka ujumbe huu ndani yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Ujumbe ambao Mungu alinipa unasema kwamba makundi matatu ambayo Mungu anayasemesha kwa habari ya zaka ya fungu la kumi. Bwana Yesu apewe sifa. Kama unaandika, andika haya maneno. Makundi matatu ambayo Mungu anayasemesha kwa habari ya zaka ya fungu la kumi. Bwana Yesu apewe sifa. Makundi matatu ambayo Mungu anayasemesha kwa habari ya zaka ya fungu la kumi. Na Mungu aliponipa ujumbe huu nikaa najiuliza kwa nini asingenipa makundi manne, kwa sababu kwenye fikra na mitazamo yangu ninaona makundi manne. Lakini Mungu akanisemesha kwa habari ya haya makundi matatu. Kundi la kwanza, Bwana Yesu apewe sifa, ni hili ambalo tumesoma kwenye kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati kwenye sura hii ya 14 mstari wa 22. Ni kundi la watu ambao walikuwa wanatoa sadaka ya fungu la kumi, lakini wameacha. Na Mungu anawakumbusha au Mungu anawasemesha kwamba msiache kutoa zaka ya fungu la kumi. Bwana Yesu apewe sifa. Hili ni kundi la kwanza. Mungu anasema nao, yani kuna kikundi cha watu walikuwa wanamtolea Mungu sadaka ya zaka ya fungu la kumi, lakini imefika mahali wakaacha. Sijui kwa nini wameacha, lakini wameacha. Kwa Mungu anajaribu kuwasemesha kwamba msiache kutoa zaka ya fungu la kumi. Wasomaji wa Biblia mtakubaliana na mimi kwamba utoaji wa fungu la kumi haukuanzia hapa tu. Nilikuwa najaribu kuangalia historia kidogo mara baada ya kupata ujumbe, lakini ukisoma kwenye kitabu kile cha Mwanzo, Bwana Yesu apewe sifa. Twende kwenye kile kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 14, kitabu cha Mwanzo sura ya 14, sura ya 14 mstari wa 18 mpaka ule wa 20. Mwanzo 14 mstari wa 18 mpaka ule wa 20. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu Mungu apewe sifa. Kwenye mstari ule wa 18 Biblia inasema hivi: na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Angalia kipengele kinachofuata. Biblia inasema Abraham akampa fungu la kumi la vitu vyote. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu alikuwa ni mfalme wa Salemu. Halafu sifa nyingine alikuwa ni kuhani mkuu Melkizedeki. Aliposikia habari kwamba Ibrahim ameshinda vita, kwa sababu ukisoma kwenye ule mstari wa 17, Ibrahim alipigana vita akapata nafasi ya kuvishinda. Kwa aliposikia Ibrahim ameshinda vile vita, akatoka kwenda kumpa zawadi Ibrahim. Akampelekea mkate na divai. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wakati anapeleka mkate na divai, ndani yake yalijaa maneno ya baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Ndipo aliposema maneno haya kwenye mstari wa 19. Biblia inasema akambariki akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Bwana Yesu apewe sifa. Melkizedeki kamaliza, lakini kilichofuata Biblia inasema Abraham akampa fungu la kumi la vitu vyote. Bwana Yesu apewe sifa. Maanake kama ni habari ya kutoa sadaka ya fungu la kumi, Ibrahimu alikuwa amefungua milango alipokuwa anaitoa sadaka hii kwa Melkizedeki ambaye ni kuhani mkuu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kuna kitu ambacho nilikuwa najaribu kukiangalia. Nilikuwa najaribu kuangalia tangu wakati wa Ibrahim na kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati mahali ambako tumesoma, tangu wakati wa Ibrahim, Biblia inasema Ibrahim akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akaja akamzaa Yusufu. Bwana Yesu apewe sifa. Ambaye Yusufu alikuja kuchukuliwa utumwani Misri. Kuna muda gani hapo ambao umepita? Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Biblia inazungumza kwa habari ya miaka 40 ambayo wana wa Israeli walikaa kule utumwani Misri. Bwana Yesu apewe sifa. Walikaa kule wakiwa wanapita kwenye magumu, walikaa wakiwa wanapita kwenye shida mbalimbali, walikaa wakiwa wanatumikishwa kwa muda mrefu. Walipoanza safari ya kwenda kwenye nchi ya ahadi, kwenye nchi iliyojaa maziwa na asali, Mungu anapata mahali anakaa nao na kuwasemesha maneno haya kwamba msiache kutoa zaka ya fungu la kumi. Swali langu la msingi ni hili kwamba inaonekana walikuwa wanatoa tangu wakati wa baba zao, tangu wakati wa Ibrahim. Sijajua kwa nini kuna mahali wametofautiana, walikuwa hawatoi tena hii sadaka ya fungu la kumi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nilipokuwa najaribu kutafakari nikaona yamkini ni kwa sababu wamekaa utumwani kwa muda mrefu, wamekaa kwenye mateso kwa muda mrefu, wamepita kwenye shida kwa muda mrefu, wamekaa kwenye hayo mahangaiko kwa muda mrefu. Ikafika mahali wakawa wameachana na Mungu, wametofautiana na Mungu, wameshindwa kukaa kwenye agano lao na Mungu, wakaacha kutoa zaka ya fungu la kumi. Mungu anawatoa kwenye mateso, anawatoa kwenye nchi ile ya utumwa, anawaondoa kutoka kwenye utumwa, wanaelekea kwenye nchi ile ya ahadi. Ndipo Mungu anapokaa pamoja nao, anawaambia msiache kutoa zaka ya fungu la kumi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Nilipokuwa natafakari haya nikaa najiuliza hivi kwamba okay, kama kuna mtu alikuwa anatoa zaka ya fungu la kumi, ikafika wakati akaacha kutoa zaka ya fungu la kumi, sijajua ni mapito gani ambayo ameyapitia, sijajua amekutana na kitu gani ambacho kimemrudisha nyuma. Lakini Mungu anatusemesha leo hii kwamba usiache kutoa zaka ya fungu la kumi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Usiache kutoa zaka ya fungu la kumi. Bwana Yesu apewe sifa. Na unapotoa hii zaka ya fungu la kumi, sijajua kuna mahali ambako pia nilikuwa na tafakari. Tangu tutoke upande wa pili wa barabara mpaka tunahamia hapa ni muda gani? Lakini je, tumekaa mahali hapa kwa muda gani? Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa. Na katika kukaa kwetu au tangu mahali tulikotoka mpaka tukafika hapa tulipo, sijui tumepitia mambo gani ambayo yametugarikisha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuna mahali tunaelekea. Kaanani ya wana wa Kibamba ni hapo juu ambako tunaelekea. Bwana Yesu apewe sifa. Ili tuweze kufika hapo tunapoelekea, tunahitaji marejesho yakae sawa sawa, tunahitaji harambee zikae sawa sawa, tunahitaji watu watoe zaka ya fungu la 10. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na sasa zimebaki siku 53. Bwana Yesu apewe sifa. Zimebaki siku 53 tu ili tufike Kaanani ya wana wa Kibamba, kule mahali tunakoelekea, kwenye ile nchi yetu ya ahadi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa ya kuwa wakati tunatoa sadaka wameimba wimbo mzuri sana. Wasema pale mahali tukifika tutakuwa na furaha, eh? Si ndio? Mmesema tukifika hapo tutakuwa tukicheza, tutakuwa tukiimba. Tunatamani tukaimbe hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ili tuweze kufika hapo kwa usahihi na usalama, tunahitaji tushikane mikono. Kama kuna mtu ameacha kutoa zaka ya fungu la 10, basi ni wakati wa kutoa zaka ya fungu la 10. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kundi la pili. Kuna vitu nimeviacha kwa sababu, lakini ukipata nafasi soma kitabu hicho cha Mwanzo kwenye sura ya 15 mstari wa 13, alafu utasoma pia kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 40 mpaka 41. Lakini twende kwenye kundi la pili. Kundi la pili. Bwana Yesu apewe sifa. Kwenye kundi la pili twende kwenye kitabu cha Malaki. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu Kristo apewe sifa, ni Mungu. Kitabu cha Malaki sura ile ya 3. Malaki sura ile ya 3. Malaki sura ya 3. Bwana asifiwe. Kwenye kitabu cha Malaki sura ya 3, nataka tulitafute kundi la pili. Sura ya 3 mstari ule wa 10. Bwana Yesu apewe sifa. Sura ya 3 mstari wa 10. Biblia inasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Kama mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa 11 asema, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Mstari wa 12 anasema, na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu apewe sifa. Nairudia tena hiyo mistari vizuri kabisa, fuatana na mimi. Kwenye mstari wa 10 anasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Mstari wa 11, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anaposema leteni zaka kamili, maana yake kuna watu wanatoa zaka lakini hawaitoi ikiwa kamili. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kuna mtu Mungu anamsemesha, na huyu mtu sio kwamba hatoi zaka, anatoa. Hili ni kundi la pili. Bwana Yesu apewe sifa.
Kwa kundi la kwanza wameacha kutoa zaka. Mungu anawasemesha, anawaambia msiache kutoa zaka. Lakini kundi la pili kuna watu wanatoa zaka lakini haijakamilika. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Mungu anajaribu kuwasemesha hawa watu. Anasema leteni zaka kamili ghalani, leteni zaka kamili nyumbani mwangu ili kiwemo chakula cha kutosha. Bwana Yesu apewe sifa. Manake kuna watu wanatoa zaka lakini ile zaka bado Mungu anapoitazama anaona bado haijakamilika. Tena Mungu anaongeza kitu kingine, anasema mkanijaribu kwa njia hii, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mahali pekee kwenye kutoa kwa ukamilifu Mungu anapohitaji kujaribiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana anasema leteni zaka kamili. Anachokihitaji ni ile zaka iliyokamilika. Na anasema ukijaribu, ukithubutu kutoa iliyokamilika, basi Mungu atafungua madirisha ya mbinguni na kuachilia baraka hata isiwepo nafasi. Sasa nilitamani watu wajaribu kutoa kwa ukamilifu. Bwana Yesu apewe sifa. Halafu Mungu asipokubariki usiniulize mimi, kamuulize Mungu, kwa sababu Mungu ndiye aliyesema. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa watu wajaribu tu kutoa kwa ukamilifu. Ujaribu tu kuitoa ile zaka kwa ukamilifu ili uone kile alichokizungumza Mungu kama hakitatimia kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwenye sadaka hii kuna ahadi nyingine ambazo Mungu anaziachilia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwenye ule mstari wa 11, kwenye mstari wa 11, Bwana Yesu apewe sifa. Anasema nami kwa ajili yenu nitamkemea alaye. Maana yake mtu yote anayeleta uharibifu kwenye hiyo sadaka ya fungu la 10 ni Mungu atakaye kwenda kupambana naye, kwa sababu sio jukumu lako kumkemea. Bwana Yesu apewe sifa. Sio jukumu lako kumkemea, ila ni Mungu mwenyewe atakwenda kusimama na kumkemea alaye. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwenye mstari wa 12, kwenye mstari wa 12 anasema na mataifa yote watawaiteni heri. Mataifa yote watawaiteni heri. Kwa sababu cha kwanza mtakuwa mko connected na Mungu, lakini kuna baraka, kuna ulinzi, na Mungu analinda maisha yenu, analinda afya, analinda kila ulicho nacho, na anapata nafasi ya kukemea anayekula hiyo sadaka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kikubwa ni zile baraka. Ukitoa kwa ukamilifu, kuna baraka ambazo Mungu anakwenda kuziachilia kwenye maisha yako. Kundi la tatu. Bwana Yesu apewe sifa. Kundi la tatu. Tujaribu kidogo kuangalia kundi la tatu. Kitabu hicho hicho cha Malaki sura hiyo ya 3 kwenye ule mstari wa 7. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa kuna maneno magumu kidogo mpaka na mimi niliyaogopa. Bwana asifiwe. Biblia inasema tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi, lakini ninyi mnaniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Bwana Yesu apewe sifa. Narudia tena kusoma hii mistari kwenye kundi hili la tatu. Anasema tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema turudi kwa namna gani? Mstari wa 8. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi.
Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Mstari wa 9. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali ambako ninapoogopa kwenye kundi la tatu ni wale ambao wameacha kabisa, na sio kwa sababu yao wenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni Biblia anasema tokea siku za baba zenu. Manake sio yeye ameacha, kuna vizazi na vizazi. Kwa sababu Biblia inasema ninawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukizao. Kwa kuna watu kuanzia baba waliachaga kutoa zaka ya fungu la 10, kwa automatically na mtu anaendelea kuishi hivyo, hatoi kabisa hii zaka ya fungu la 10. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Mungu anazungumza maneno, tutokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Yaani wameachana kabisa na Mungu. Wameachana kabisa na Mungu. Anauliza swali gumu, je, mwanadamu atamuibia Mungu? Na ninyi mnajiuliza maswali, tumekuibia Mungu kwa namna gani? Mungu anasema mmeniibia zaka. Halafu anazungumza maneno magumu zaidi, anasema mmelaaniwa ninyi kwa laana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini akaachilia upenyo. Bwana Yesu apewe sifa. Ameachilia upenyo. Anasema nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna nafasi ya kurudi kwa Mungu. Haijalishi huyu mtu aliachana na Mungu toka vizazi na vizazi, lakini Mungu bado anafungua milango, anasema nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa ni wakati wa kumrudia Mungu. Tena unaporudi, Mungu ameachilia nafasi ya kusema jaribu uone kama mimi sitafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kurudi kwa Mungu. Ni wakati wa kumrudia Mungu. Mahali popote ambako hatujafanya sawa sawa, hatujafanya sawa sawa, ni wakati wa kurudi kwa Mungu. Ni wakati wa kumrudia Mungu, kwa sababu bado Mungu anaachilia nafasi, anatoa nafasi. Bwana Yesu apewe sifa. Yamkini tumepita mahali pagumu, yamkini magonjwa yametugarikisha, yamkini tumepita kwenye adha na shida, kama namna ambavyo wana wa Israeli walikaa utumwani kwa muda wa miaka 400 kwenye kitabu kile cha Mwanzo, lakini kwenye Kutoka anasema walikaa miaka 430. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu jaribu kufikiri kwamba mtu amepita kwenye hiyo shida kwa muda wowote. Kwa kuna watu wamezimia moyo, kuna watu wamekata tamaa njiani, wakaacha kumtolea Mungu sadaka. Mungu anawaambia msiache kutoa zaka. Bwana Yesu apewe sifa. Msiache kutoa zaka. Wakati mwingine mapito yanatufanya tunafarakana na Mungu. Wakati mwingine magonjwa yanatufanya tunaachana na Mungu. Lakini bado Mungu ana maneno mazuri kabisa. Ana maneno mazuri kabisa. Anasema haijalishi unapita kwenye hayo magumu kiasi gani, jaribu tu kurudi kwangu, nirudieni mimi. Kwa hiyo kumbe hatua ya kwanza ni wewe kutafuta uso wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hatua ya kwanza ni wewe kutafuta uso wa Mungu. Unapopata nafasi ya kutafuta uso wa Mungu, Mungu yuko tayari. Mungu amekwisha kufungua milango. Yuko tayari kuachilia baraka kwenye maisha yako. Yuko tayari kuachilia afya na uzima. Yuko tayari kukutunza na kukulinda. Ndio maana anasema nirudieni mimi nami nitarudi. Anachotaka ni wewe uanze kurudi kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Msiache kutoa zaka ya fungu la 10. Leteni zaka kamili ghalani mwa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Tokea siku za baba zenu mmeniacha kabisa, wala hamkuyashika maagizo yangu. Kuna makundi matatu hapo. Kwa kuna kundi ambalo limeacha, lilikuwa linatoa, sio kwamba walikuwa hawatoi, wameacha kutoa, na kuna sababu zilizowafanya wasitoe. Kwa Mungu anasema Msiache kutoa zaka. Kuna kundi linatoa kabisa sadaka ya fungu la 10, lakini hawatoi kwa ukamilifu. Mungu anasema leteni zaka kamili. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kundi limeacha kabisa, hawatoi sadaka. Anasema nyinyi tokea enzi za baba zenu kabisa mmefarakana na mimi, mmeacha maagizo yangu wala hamkuyashika. Sikilizeni, nirudieni nami nitawarudia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kundi la nne Mungu hakuniambia niliseme, lakini ni wale wanaotoa kwa ukamilifu. Ni kwa sababu tayari wako kwenye madhabahu ya Mungu na Mungu anaendelea kuwabariki. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anaendelea kuwatunza na kuwalinda. Mungu anaendelea kuachilia neema katika maisha yao. Mungu anatunza vizazi na vizazi vyao. Mungu anatunza familia na mali zao. Anatunza hata na mashamba yao, kwa sababu tayari wako madhabahuni mwa Mungu. Tayari kwa sababu Mungu amewafunika, ameachilia ulinzi kwenye maisha yao. Mnisamehe nimesema, lakini sikutakiwa kulisema. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Tulitamani kubaki na yale makundi matatu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tukamjaribu Bwana. Tukamjaribu Bwana. Tunahitaji kwenda hapo juu Kanaani. Zimebaki siku 53 tu ambazo kuhani wetu ametupa. Bwana asifiwe. Zimebaki siku 53 ili tupande hapo juu kwenye Kanaani yetu, wana wa Kibamba. Bwana asifiwe. Kama kuna mahali ambako uliahidi hujatekeleza, Mungu akutafakarishe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama ulikuwa unatoa zaka ukaacha, Mungu anakusemesha leo kwamba okay, leta zaka kamili, kuna mahali tunataka kufika. Bwana Yesu apewe sifa. Kama haukuitoa kwa ukamilifu, bado Mungu anaendelea kukusemesha. Kama haujawahi kutoa kabisa, bado Mungu amebeba ujumbe wako kwamba okay, rudi, una nafasi ya kurudi. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wakati wa kumrudia Mungu, na tunaporudi tunarudi kwa kujaribu. Mungu anasema nijaribuni muone. Hebu jaribu, fanya tu majaribu ili uweze kuona. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu simama kwa miguu yako. Kama kuna mahali tulikuwa tunatoa alafu tukaacha, tukamwambie Bwana uturehemu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama hatukutoa kwa ukamilifu, basi tumwambie tena Bwana uturehemu. Lakini kama hatukutoa kabisa, tunamwambia hakika Mungu hatukujua. Ni kwa sababu hii dhambi haikuanzia kwetu, ila ilianzia tangu wakati wa baba zetu, tangu wakati wa siku za baba zetu. Kwa hiyo tunakuja mbele zako kwa toba, ili Mungu ukaturehemu. Endelea kuumba ndani yetu moyo mpya wa kukutolea wewe, ili tukazipokee zile baraka ambazo Mungu umezikusudia kwenye maisha yetu. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu, kwake Yesu nasi mama ndiye mwamba, ndiye mwamba ni salama, haleluya. Ndiye mwamba ni salama, haleluya. Ndiye mwamba ni salama, njia yangu, njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, haleluya. Mawimbi yakinipiga nguvu zake, nguvu zake ndio nanga. Kwake Yesu, kwake Yesu nasi mama ndiye mwamba, oh ndiye Mwamba ni salama, haleluya. Ndiye mwamba ni salama, damu yake, damu yake na sadaka nategemea, nategemea daima yote chini, yote chini yake isha Mwokozi, Mwokozi atani tosha. Kwake Yesu, kwake Yesu nasi mamba ndiye mwamba, ndiye mwamba ni salama, haleluya. Ndiye mwamba ni salama, haleluya. Ndiye mwamba ni salama. Sogea mbele za Mungu, nenda mbele za Mungu kwa toba. Unajua kwenye maandiko haya ambayo tumeyapitia, unajua kama haujafanya sawasawa, mwambie Mungu ni rehemu. Kama hujatoa kabisa, mwambie Mungu ninakurudia. Kama uliacha, mwambie Mungu hakika rehema zako zikawe juu yangu. Baba, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, Roho Mtakatifu, hakika wewe ni Mungu. Tunasogea mbele zako, tunakuja kwenye madhabahu yako Yesu. Hakika tunanyenyekea Bwana, tunanyenyekea kwenye madhabahu yako takatifu. Yesu, katurehemu, rehema zako Mungu zikawe juu yetu. Yesu, ukakumbuke rehema zako. Kuna mahali Mungu leo unatusemesha, unatukumbusha mahali ambapo tuliacha kusogea kwenye madhabahu yako. Mungu, achilia mioyo ya kusogea mbele ya madhabahu yako na kufanya kwa ukamilifu sawasawa na kusudi lako, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Kila mahali tulipoacha, Yesu unatusemesha usiache kutoa zaka ya fungu la kumi. Baba, ukaturehemu, rehemu maisha yetu, rehemu uzao wetu, rehemu vizazi vyetu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Kila mahali tulipokosea, Mungu ukaachilie rehema kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Neema yako ikatufunike. Hakika Bwana, kuna mahali yamkini hatukufanya kwa ukamilifu, tulifanya kazi yako kwa ulegevu, tukatoa sadaka si kwa ukamilifu. Mungu kaachilie rehema. Yesu katusamehe, Yesu katusamehe. Samehe, maana maandiko yako yanasema ninawapatiliza wana maovu ya baba zao. Ukarehemu uzao wetu, ukarehemu na vizazi vyetu kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Ile damu inayonena mema juu ya maisha yetu ikaachilie rehema, ikatutakase Bwana, ikatakase maisha yetu, ikatakase fikra zetu, ikatakase na mitazamo yetu. Mungu, kila gumu ambalo tumepitia likatugarikisha, likatutenga nawe Mungu, hakika Mungu ukawe upande wetu, ukaondoe kila kikwazo kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, tunakuja mbele zako, yamkini tumeacha kabisa, hatujasogea mbele ya madhabahu yako, tukageuza na shingo zetu zikawa ngumu, tukayaacha maagizo yako, wala hatukuyashika. Yesu, tunakuja mbele zako kwa toba, tunatubu Bwana kwenye kiti chako cha enzi. Mungu, ukakumbuke rehema zako. Kumbuka Yesu rehema zako, ukaturehemu sawasawa na kusudi lako, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ile neema ikatufunike, ikatufunike Bwana, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Ninalileta kanisa hili mikononi mwako Mungu, ukawe pamoja nao, ukawatenge na mabaya yote, watenge na majaribu, watenge na magumu. Neema ya Yesu ikawafunike kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Ukuu na uweza wako ukawe pamoja nao. Tunza familia zao, tunza wake kwa waume, watunza vijana na watoto kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Wamekuja mahali hapa Bwana, wanatafuta amani yako. Amani yako ikadumu ndani ya maisha yao siku zote za maisha yao, katika jina la Yesu Kristo tunaomba haya yote na kuamini, amen.
Amen. Mshangilie Mungu kwa makofi.